Mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Mamia ya wakazi wa Nairobi jana usiku walilazimika kukesha katika kizuizi kilichowekwa na maafisa wa polisi katika barabara kuu ya Thika jijini. Wengi walionaswa na mtego huo wa kafyu walilalamikia ugumu wa kutekelezwa kwa sheria hiyo, wakitaka serikali kubadilisha muda ili kuwaruhusu kujichumia. Swala hilo sasa limewafanya wafanyakazi kuondoka kazini mapema ili kuepuka ghadhabu ya polisi. Mwanahabari wetu Emmanuel To analivalia njuga swala hilo.
Lesiamono Lesempele ni msimamizi wa hoteli moja katika mtaa wa Westlands jijini Nairobi. Tangu kafyu ya saa 2 usiku kuwekwa, imemlazimu kufanya mabadiliko ya masaa ili kuwapa wafanyakazi wake nafasi ya kufika nyumbani kwa wakati.
Normally we take the last orders by 6, and then between 6:30, by 6:30 at the latest, we are completely shut.
Licha ya wafanyakazi wake kunufaika kwa mwongozo wake, kumekuwa na hasara kubwa kwa pande zote katika biashara.
Other than losing out on business because of the pandemic, we're also losing out on business greatly because of the lockdown.
Once you get a matatu on time, it's good, but depending on the day.
Si yeye peke yake, waajiri wengine wamelazimika kufunga mifereji ya mapato yao ili kuheshimu sheria.
Mnatoka ulevi, mnasema ni essential. Essential what?
Hapo jana, wakati ambapo maafisa wa polisi walipoendelea na msako wa wavunjaji wa sheria ya kafyu jijini Nairobi, wengi walionaswa na mtego huo walikuwa wamechelewa wakiwa katika shughuli zao za kujichumia.
Na waonyesha wananiambia sijui mwenye alinipigia stamp aliretire. Sasa hata mimi nachanganyikiwa, hii Kenya ni gani? Hii corona kwani inakujanga usiku?
Hata hivyo, polisi waliuwasha moto huu wakiwashauri walionaswa kuota ili kukinga baridi kali ya mkesha. Mkuu wa polisi wa eneo la Kasarani Peter Mwanzo akikariri kwamba hakuna atakayesazwa katika operesheni hiyo iliyowanasa waliomo na wasiokuwemo. Takriban maafisa wa polisi 100 usiku wa jana walipiga kambi katika eneo la Roasters kutoka saa 1 usiku hadi alfajiri.
Ambulance na wale watu wanao barua za kuweza kufanya kazi wakati wa kafyu watatumia the inner lane. Wale wote ambao wanachelewa tutakaa nao hapa mpaka asubuhi.
Tukizuiliwa hapa, how will the food reach people from different places from Nairobi, or how will people from Nairobi get food stuff from Nairobi to Maua?
Maafisa hao wameapa kuendelea kushika doria kuhakikisha kwamba sheria hiyo inayolenga kuzuia msambao wa virusi vya COVID-19 inatekelezwa kikamilifu. Tangu Jumamosi iliyopita, Wakenya wamekuwa wakinung'unika kuhusu sheria hiyo inayotekelezwa katika kaunti 5 zikiwemo Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru. Kafyu katika maeneo hayo huanza saa 2 usiku hadi saa 10 asubuhi. Kwingineko nchini, marufuku hiyo huanza saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri. Kwa siku nyingine tena, maafisa wa polisi wamekita kambi katika barabara hii ya Thika Road na kuweka vizuizi katika barabara hii ili kuweza kuwafanya Wakenya ama wakazi wa Nairobi kuwa makini zaidi na kuweza kuzingatia sheria ya kafyu. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, baadaye katika taarifa